Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahlu ath-thana'i wal majd. Ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana. Allahumma hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Nas'alu Allah al-Karim an yubassirana bil haqq wa an yamunna alayna bil iltizami bihi wa bithabati alayhi hatta yatawaffana wa huwa radin anna. Wassalatu wassalam ala al-bashir an-nadhir nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatul iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tuko katika kipindi cha pili katika mji huu wa Mwajumale, ambao wakati wa saa 4 tulikuwa na darsa ya kina mama, na saa hii tuna darsa ya kina baba, kadhalika kina mama ambao wako nje watatusikia. Ndugu zangu Waislamu, niko mbele yenu, sikuwa ni mzungumzaji sana, na ninatumai hapa tunao walimu, tunao mashehe katika mji kama huu, lakini kwa kuwa sisi ni wageni tumepewa ile takrim kwa sababu ya ugeni. Kwa hiyo kwanza tunalishukuru hilo kwenu kuweza kutukurubisha katika mji kama huu, kadhalika kuhudhuria katika kusikiliza yale ambayo tumeandaa kulingana na mujibu wa dini yetu ya Kiislamu. Hakuna sababu nyingine isipokuwa ni kuifanyia kazi aya ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ballighu anni walau aya. Kwa hiyo na sisi tunaitumia fursa hii katika kuwafikishia yale machache ambayo Allah tabaraka wa taala atatuwafikia kuyafikisha. Kwa hiyo mimi nitazungumza kwa muda mdogo, alafu nitampisha Sheikh wetu Sheikh Muhammad Bachu, yeye atazungumza kwa urefu na kwa ufasaha zaidi, na lengo ni kufaidika katika kikao kama hiki. Ndugu zangu Waislamu, sisi wanati wa vijiji wa sehemu hizi yafaa tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa neema ambayo ametujalia, na neema yenyewe ni kujalia sisi ambao tuko katika sehemu hizi ya vijiji hivi, majority au 1% au pengine 99% sote ni Waislamu.
Hii ni neema kubwa sana ambayo imetuzunguka sisi kama hatujui. Pengine kuzunguka katika vijiji kama hizi na kukosekanwa kitu kinachoitwa kanisa, na natumai hamna katika sehemu hizi. Kwa hiyo hizi ni katika neema ambazo yafaa tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kuna sehemu kule kwetu, sehemu za Tana River, Lamu County, kuna kijiji kinaitwa Witu. Pale tuna msikiti wa Sunna, Masjidil Walidain. Msikiti uko hapa, kanisa iko pale. Wacha kuwa pengine iko kwenye mji, iko hapo. Na siku ile pengine mutakuwa na haraka, mathala kuna kongamano, basi na wao ndio wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo sisi ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi neema, kwa neema kama hii ambayo imetuzunguka. Pili, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii, kadhalika ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi ambao ni wenye kuishi katika vijiji hivi, ni kabila moja, twaongea lugha moja, ni watu wa moja. Labda hakuna kabila tofauti ambao pengine tunaishi nalo hapa, pengine ni baadhi ya labda ya wizara za kiserikali ambazo zimeletwa, labda ndio inaweza kuwa, lakini wakaazi wa vijiji kama hivi walillahi alhamd ni watu kabila moja, lugha moja. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika masikitiko ambayo leo yametuzunguka sisi katika vijiji hizi, umuman kadhalika katika vijiji vya Kiislamu na hususan katika miji ambayo iko katika mwambao wa pwani, tukianzia Mombasa, Taita huko, Lamu huku na vijiji vingine, leo tumekumbwa na mtihani mkubwa sana. Na mtihani wenyewe ni mtihani wa madawa ya kulevya. Hapa kwa kiasi kikubwa sana tumeanguka sisi. Na leo ni katika masikitiko makubwa kuonekanwa katika vijiji vyetu hivi vya pwani ambavyo majority ni Waislamu, lakini tumeweza kuathirika na vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa fursa hii fupi mimi nitaongelea katika baadhi ya mashakil au katika baadhi ya madawa ya kulevya ambayo leo yametuzunguka, na si lengine bali ni mti wa miraa na mogoka. Ndugu Waislamu, tunasikia vita ambavyo vimeanzishwa na kaunti zetu hizi kuhusiana na janga kama hili, ambapo lao ingelikuwa sisi Waislamu tuna ghera kweli, si masala ya watu kukaa vikao kuzuia magari au kuwaziwia watu au kwenda kukaa na rais kujadili swala hili. Ni sisi tu ilikuwa tuamue hatutaki tena kutumia, basi halas. Lakini leo utakuta sisi ndio tunawapa nguvu wale ambao ni wenye kuuza vitu kama hivi. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza au amelizungumza pombe katika Qur'an kwa aya tofauti tofauti, na pombe likaharamishwa. Miongoni mwa aya hizo ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika si jambo linginelo, khamr na khamr wingi sisi tunasema ni pombe, lakini khamr kama vile wanavyoeleza wanavioni ni kila ambacho kwamba kinachofinika akili, kila ambacho kwamba kinacholewesha ni pombe. Na hilo limekuja kufafanuliwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha ni khamr na kila chenye kulewesha ni haram. Kwa hiyo hapa kumeingia vyote. Kusimama kukuchallenge anakuambia nipe aya ama hadith inaosema miraa au bangi ni haramu. Tayari ushaambiwa kila chenye kulewesha ni khamr na kila khamr ni haram. Yatosha we kama Muislamu mwenye iman, mwenye kuishika dini ya Allah tabaraka wa taala, uwe ni mwenye. Ndio ukisoma historia, Waarabu walikuwa wakilitumia pombe kwa wingi sana kabla ya Uislamu, katika zama za jahilia. Na ndio ukisoma historia katika kuharamishwa pombe, liliharamishwa kidogo kidogo, lakini zilipoteremka aya ya kuliharamisha kabisa, Umar radhiallahu anhu alisema ama kuijibu aya ile, intahaina intahaina, tumekoma tumekoma. Kwa maana basi madam imekuja bayan kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ya kuwa kitu hiki ni kibaya, hakifai, ni haram, basi sisi ilikuwa pia tuitikie kama alivyoitikia Umar na masahaba. Lakini taawil zimekuwa nyingi kwetu sisi Waislamu kuhusiana na hivi haya madawa ya kulevya. Ndugu wazangu Waislamu, huu ni mtihani ambao umekumba katika miji yetu hii ya pwani. Mimi kabla ya ziara ya kuja hapa katika mji wa Siu jana, nilikuwa katika kijiji cha Pate. Nimejaribu kuzunguka na wenzangu, kila tunapopita kuna kiduka cha Meru, kila tunapopita, mpaka nikafanya research ya kuwauliza wale wenyeji, kwani hawa Wameru wana maduka mangapi hapa? Yasemekanwa wale Wameru wana maduka 8 ndani ya mji wa Pate, na maduka ya wenyeji hayafiki hata 5. Kwa maana maduka yao ni mingi na hakuna cha msingi kinachouzwa au kilichowaleta pale isipokuwa ni kuuza miraa na mogoka. Mtu atakuja pengine mahali pa kukaa, atakodisha kijiduka kidogo cha mlango mmoja, hapo ndio itakuwa mahali pake pa biashara, hapo ndio mahali pake pa kulala. Lakini akimaliza mwezi mmoja, akimaliza miezi miwili, ashajipanua kwa pesa ambayo kwamba anaiokota pale. Haya ni katika masikitiko makubwa. Na cha kushangaza, vijiji hivi viko ndani ndani sana, usafiri wake ni wa tabu. Mara nyingine bahari inakuwa katika hali ngumu sana, hususan kama wakati huu wa kusi. Lakini haikosekani yani hii migoka na miraa kufika katika vijiji kama hivi ambao usafiri wake ni wa tabu. Ni kuonyesha sisi ni mashabiki wakubwa katika kutumia, Na hayangekuwa maduka yao ni mingi ikiwa sisi tuna. Kwa hiyo haya ni masikitiko makubwa sana ambayo sisi Waislamu hususan umuman katika kuivunja, maana ni kuivunja dini yetu ya Kiislamu. Wewe swawirisha tu, hebu toka hapa uende sehemu za Meru au sehemu ambazo si za pwani, alafu jaribu kufungua tu biashara. Kama hutapigwa vita vya waziwazi, basi utapigwa vita vya chini chini. Ile biashara mwanzo watu watakuwa hawaji kununua kwako, na bila shaka ikiwa huna wateja utaifunga biashara, na si rahisi kulikubali hilo, ile ukweli tusemeni. Lakini sisi wanapokuja katika sehemu zetu tunawakaribisha kwa mapana na marefu. Kwa hiyo hivi vitu kama ambavyo kwamba zimekuja nasi kueleza wazi, ni vitu ambavyo kwamba valewesha, kama havileweshi kadhalika zina madhara, na sisi tumekatazwa kadhalika mtu kujidhuru. Kadhalika ni vitu ambavyo kwamba hata kama havileweshi zinaleta alfutur, kulegeza viungo tunapozitumia, hata kama hazileweshi. Kwa hiyo yatosha hiyo ya kuwa zimeingia katika uharamu. Na imekuja hadith ambayo ameipokea Ummu Salama radhiyallahu anha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kulli muskirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kila ambacho kwamba ni chenye kulewesha. Sasa litie pombe tembo hapo, tie bangi hapo, tia kokeni hapo, tia miraa, tia mogokaa hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutosheka kusema hivyo, akaongeza na jumla nyingine, wa mufattirin. Mufattir ni kitu ambacho kwamba ukikitumia kinapatikanwa adhuf katika mwili wako, kunapatikana udhaifu au unyonge katika mwili wako na kuvunjika vunjika mwili. Bila shaka hivi vitu kwa wale watumiaji tunaona sisi wenye kutumia ule ugoro, tunajua, sijui mnatumia lugha gani huko, tumbako ile, waangalie miomo yao huwa imepasuka pasuka au imetiririka. Hii ni alfutur. Kadhalika miongoni mwa matumizi ya madawa ya kulevya, utawaona watu humuelewi huyu ni mgonjwa au. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni hasara mbali ya kuwa vitu hivi vina madhara, kadhalika zinaangusha uchumi wetu. Nimejaribu mimi kuulizia wakati nilipokuwa kule, nimeingia katika kiduka kimoja cha Mmeru nikauliza hiyo mogokaa, sema kipimo cha chini huko anauza shilingi 100 kule. Kule kwetu ni shilingi 50, huko asema shilingi 100. Alafu nikamuuliza kuhusiana na hii miraa, asema dharba moja ni shilingi 600. Na hiyo kilo ambayo yaambiwa ni kilo ya kimaoni, maana sio kilo ya kupima kilo kisawasawa, labda kuna dharba 14 au dharba 10. Sasa fikiria we, dharba moja ni shilingi 600. Sasa dharba 14 au dharba 10 ni shilingi ngapi? Ni pesa nyingi takriban. Na katika research ambazo zimefanywa katika vijiji hivi, vijiji vya juu kama Kizingitini kule yasemekanwa ndio, yani matumizi ni hali ya juu sana. Wavuvi wanakwenda kufanya uvuvi wa pweza, wa lobosta, samaki, lakini mwisho wa kwisha mtu ukifika jioni anapata shilingi 10,000, lakini zote anakwenda kuzipeleka Yule ile pesa akiipata hataitumia pale, atairusha kwao kule, kama kuna miradi atatengeneza kwao. Hapa atabakia tu amekaa amekodisha kile kirumu kimoja, chakula chenyewe pengine atakuwa anakula kipindi kimoja au vipindi viwili. Nyinyi mtamuona huyu haendelei, hapati pesa, lakini pesa akipata na isukuma kwao, anafanya miradi tofauti tofauti. Kwa hiyo mbali ya kuwa kuna madhara, pia uchumi wetu unaanguka au tunanyimwa fursa ya kufanya mambo kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni katika masikitiko ambayo leo yametukabili, ni katika majanga ambayo leo yametukabili katika miji yetu ya pwani. Na kama hatutakuwa tayari sisi wenyewe kubadilika, hakuna mtu ataweza kutubadilishia. Huo msururu mnaosikia kupingwa, sijui mogokaa, sijui miraa, ikiwa sisi wenyewe watumiaji itakuwa hatuko tayari kutotumia vitu kama hivi, basi itakuwa ni kazi ya bure inayofanywa. Saa hii kuna vikwazo, lakini hivyo hivyo utakuta inaingizwa kwa njia za siri na watu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi Allah tabaraka wa taala ametujalia neema ya kuwa vijiji kama hivi vimejaliwa ni vijiji vya Kiislamu. Kwa hiyo kadhalika tuwe na ihtimam haya ambayo kwamba ni yenye kuangusha murua, haya ambayo kwamba ni yenye kuangusha uchumi wetu, tujaribu kuachana nayo kwa sababu haina faida bali ni madhara. Uingereza ni katika nchi ambazo kwamba ziliokuwa zikikubali miraa, lakini baada ya kufanya research kuonekano ya kuwa pana madhara makubwa, wakaban, hawataki tena. Na hizo ni nchi ambazo kwamba ni tajiri, ni nchi ambazo kwamba sisi leo nchi zetu ni maskini. Wewe utakwenda mbio mtana kutwa pengine ukitanganya ni 1000 ni 2000, matumizi ni mingi, majukumu ni mingi, alafu hiyo hiyo 1000 uenda ukampelekee mbali. Ya kuwa vitu kama hivi ni moja katika mchango wa kuvunda majumba. Ndoa nyingi zimevunjika leo kwa sababu ya miraa, kwa sababu ya mogokaa. Mtu ako tayari aspendi pesa nyingi katika vitu kama hivi, lakini nyumbani hako tayari kusimama na majukumu ambayo kwamba ni wajibu juu lake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa hayo machache au kwa nasaha hii chache, ningependa nikome hapa, lakini ningelihimiza sana na kutilia mkazo sana mambo kama haya, sisi tukae tutafakari. Ni hasara kwetu upande wa kiafya, kadhalika ni hasara upande wa kiuchumi. Leo tuna maskini wingi wanahitaji msaada. Leo tuna wajane wingi wanahitaji msaada. Leo tuna mayatima wingi wanataka kusaidiwa. Lao ingelikuwa hii pesa tunaichanga sisi tukiiwekea wakfu ya kuwasaidia hawa, ingekuwa hakuna mambo ya kuombaomba. Na lau ukifanya tathmini au research, pesa inaokwenda katika matumizi ya hivi vitu ni mabilioni yanapotea kwa siku. Hayo ilikuwa yatakanwa yafanywe na wasiokuwa sisi Waislamu. Lakini utaona sisi Waislamu katika huu mwambao wa pwani, ukija katika bangi sisi ndio tunaongoza katika uvutaji. Ukija katika unga vijana wetu ndio wanaongoza. Ukija katika mogokaa, ukija katika miraa na katika mambo ambayo kwamba ni yenye kusikitika, wanawake pia katika baadhi ya miji wameingilia haya madawa ya kulevya. Kwa hiyo hii ni hasara ambayo imetuzunguka, na kama hatutatafakar basi hawa vijana ambao leo tunawatarajia ndio wanaharaka wa kesho, basi itakuwa si wenye kuwapata.
Kwa hiyo kwa haya machache ningesimamia hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wal afwa.